Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke na Uongozi, mdogo wangu Shamira Mshangama. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mimi jana tulikuwa tunamzika shemegi yangu pale Pangani, lakini nimelazimika kuja siku ya leo kutokana na uzito, heshima na nafasi kubwa ambayo nampa Shamira Mshangama kwenye maisha yangu. Ndugu zangu, kwa wale ambao hamumfahamu Shamira, labda hili jina la uwaridi naomba nalo nilihamishie kwake. Shamira ni binti ambaye kwanza ni mpambanaji, anajituma, ana misimamo, mbunifu, mtu asiyekata tamaa na mtu anayependa matokeo. Mimi mara ya kwanza nakutana na Shamira baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote Tanzania nikiwa na umri wa miaka 23. Shamira aliandaa mafunzo akiwa makamu wa rais wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aliandaa mafunzo maalum kwa mabinti wa vyuo. Naomba tumpigie makofi mengi sana Shamira Mshangama. Ndo mara yangu ya kwanza namuona Shamira. Mnaweza kuona chuo kikubwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alafu mtu akawa makamu wa rais. Sio jambo jepesi. Shamira aliandaa mafunzo kwa ubora huu huu tunauona leo, ndivyo kazi zake zinavyokuwa za ubora na za viwango. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kumsikiliza, nikajua huyu binti ana kitu cha ziada. Na sisi kwenye uongozi tumefundishwa kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anawainua wenzake. Kiongozi bora ni yule ambaye anayetoa fursa kwa wenzake. Kiongozi bora ni yule ambaye unauona kabisa huyu anapaswa kufika sehemu fulani na ukamsaidia kuhakikisha anafika. Mimi Shamira aliniambia Da Zainab uliniinspire kwa kuwa DC mdogo, haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi. Kwa hiyo nimehamasika kukuita leo uzungumze na mabinti. Nikaona huyu binti ana hulka ya kuwainua wenzake. Ni mtu ambaye haoni choyo kutoa nafasi ili wenzake wakue. Lakini mara ya pili Shamira aliandaa outreach program pale Jangwani Sekondari. Aliandaa outreach program pale Jangwani Sekondari akiamua kuwasaidia mabinti hususan wale wenye mahitaji maalum.